Msikilizaji, nakukaribisha sana katika sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi yetu tamu iitwayo Wanjera. Tuko tunaelekea mwishoni kabisa msikilizaji, na kutokea hapa tukiachana na simulizi ya mapenzi tutaanza simulizi mpya iitwayo Peniela, ambako huko tunakutana na mtaalamu Mateo Murumbi kama kawaida, kwa sababu baada ya mapenzi basi sisi tunakuja na vitu konki. Na kama mnavyomjua Patrick CK bwana hajawahi kukosea katika kazi zake. Kama hujapata kusikiliza simulizi inaitwa Mpango wa Siri, fuatilia simulizi hiyo, utapata series ya simulizi ambazo za mapigano na upelelezi, ujasusi mpaka inakuja kufikia simulizi itwayo Skendo, ila anzia Mpango wa Siri. Lakini wewe ambaye umeshamaliza mpaka Skendo, basi usikose kuungana nami katika simulizi mpya iitwayo Peniela. Itakuwa ni baada ya simulizi hii hapa ya Wanjera. Lakini katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Wanjera tulikuwa tumeishia pale ambapo Mr. Edward alikuwa amepigiwa simu na namba mgeni kidogo, ikabidi aipokee kwa haraka sana. Halo, nani mwenzangu? Aliyempigia kuna vitu ambavyo alizungumza ambavyo kilimshtua sana Mr. Edward mpaka nguvu ya kuendelea kuongea na simu ikamekosa. Wakati Mr. Sudi alikuwa amekaa kwa pembeni hivi akijifanya amekuja kumtetea mfanyakazi mwenzie, kumbe alikuwa anawachora tu kana kwamba kile ambacho Mr. Edward ameambiwa kwenye simu basi yeye alikuwa anakifahamu. Ilikuwaje? Basi twende pamoja katika sehemu ya 9, tulikuwa tunaelekea mwishoni kabisa. Mama Mahud ndo mtunzi wa simulizi hii iitwayo Wanjera. Director ndo anayekusimulia simulizi Mix ndo ameandaa simulizi nzuri kabisa. Twende tujue nini kilijiri msikilizaji katika simulizi hii tamu ya mapenzi iitwayo Wanjera. Tunasema kwamba basi haraka Mr. Edward akamtaka Wanjera abakie kwa sababu ndo mtuhumiwa mwenyewe, wacha awai huko nyumbani, lakini hata Angela mwenyewe akarudishwa ndani huko akiwa ana wasiwasi, machozi alikuwa anamtoka, inaonyesha kwamba kuna tatizo limetokea. Mr. Sudi akamfuata Wanjera kule ndani na kumwambia, mimi japo hujanipa taarifa kwamba umewekwa ndani, lakini nimekuja hapa kwa ajili yako, japo na kuona kabisa kama hauna mpango kabisa na mimi. Niambie, mbona Mr. Edward na Salem wameondoka haraka haraka hapa, kuna tatizo gani limetokea? Wanjera akamtazama Mr. Sudi na aliona kabisa kama anamtia hasira tu, maana hana imani naye kabisa. Nani ambaye amekuita na kukupa taarifa kwamba nipo hapa? Okay, ni Mr. Hamadi, babake na Karen ni jambazi mwenzako, si ndio? Wanjera, mbona unanivunjia heshima? Mimi ni mkurugenzi wa idara kubwa sana, nawezaje kuwa jambazi? Umenikosea sana Wanjera, na ipo siku utahitaji msaada wangu wewe. Mr. Sudi naye akaamua kuondoka zake, akajifanya kama amekasirika kwa kile ambacho Wanjera alikuwa amemwambia. Wanjera akarudi zake rumande asubiri kesho apandishwe mahakamani kwa ajili ya kesi inayomkabili. Mr. Sudi alipofika kwenye gari lake akajisemea, ngoja tuone kesho kama natoka Wanjera. Utachagua moja mahabusu au mimi Mr. Edward? Utachagua moja mahabusu au mimi Mr. Edward? Watakachokutana nacho leo nyumbani sidhani kabisa kama kuna ambaye kesho atakuja. Mimi ndio Mr. Sudi, sijasoma kwa kuungaunga akili yangu, najua kabisa kwamba najua kupangilia, uwezi kabisa kunizidi ujanja wa Wanjera. Kisha akacheka sana na kuwasha gari akaondoka zake. Sasa Mr. Edward kwa alipofika nyumbani alishangaa kukuta milango yote iko wazi, hata mlinzi pia hayupo. Aliingia mpaka ndani lakini hakukuta mtu yoyote. Ndipo alijitokeza kijana mmoja hivi ndani hapo na kuambia, mimi ndiye ambaye ndio wapigieni simu kuambia njoo mara moja nyumbani kuna dharura, na dharura yenyewe ndio hapa, familia yako ipo chini yetu na nyewe kuanzia sasa hivi mtakuwa mko hapa ndani, hakuna kutoka popote pale. Mr. Edward alishangaa na kumwambia, wewe unaniambia hivyo kama nani? Hapa ni nyumbani kwangu, huwezi kabisa kuniambia chochote kile wewe. Sawa, ngoja tuone kama siwezi kukuambia chochote kile, angalia nyuma yako Mr. Edward. Kwa alipotazama nyuma alishangaa kuona kuna watu wengine kama 20 wamewazunguka wakiwa wameshika minyororo, na ndani hapo kulikuwa kuna TV kubwa waliokuwa wameiweka ambayo walibonyeza ikawaka, na walichokiona hapo ni alipo Faisal na mama yake pamoja na Nulat wapo sehemu ambayo wamezungusha mabomu mwili mzima, wakileta tu za kuleta basi watakuwa wana bahati. Watu walishtuka kuanzia Mr. Edward na Salim walikuwa wanataka kupiga kelele lakini walipigwa marufuku. Lakini mara ghafla aliingia bosi sasa ambaye ndo game planner mwenyewe anayepanga yote hayo dhidi ya familia ya Mr. Edward, na alikuwa sehemu nyingine bali Mr. Sudi. Watu wakashangaa, maana wanavyojua wao walimwacha kule polisi, sasa amefika hapo nyumbani vipi yani? Salim alishikwa na hasira akatamani amfuate amlukie ngumi, lakini walinzi wale wakamzuia asimpige tajiri wao. Vipi, mbona umepaniki sana? Huu mchezo hauhitaji hasira ise, bali unahitaji akili. Ukileta hasira tu kwa sasa hivi hazitakusaidia ndani ya nyumba yenu, lakini nimeweza kuingia na kufanya vile nitakavyo. Je, bado unataka kushindana mimi?
Nikutoe hofu kijana, mimi sina bifu na wewe, kwa hiyo naomba tu kaa pembeni, hili halikuhusu kabisa, lakini kama unahitaji kuwa na bifu na mimi pia sema. Salim alibaki mdomo wazi kuona yule sio mtu wa sport, yani sio mtu wa mchezo mchezo, anapanga madili mpaka shetani mwenyewe hapendi. Yani anatamani kujifunza kutoka kwake. Kisha Mr. Sudi akamsogelea sasa Mr. Edward na kumwambia, siku ulipokuja na kijana wako nikawakabidhi rekodi zenu, mkachukua rekodi na Wanjala mwanamke wangu ambaye nilikuwa nina future naye, mkamchukua. Mnaona mimi ni boya, si ndio? Sina akili. Mlitaka nikubali tu kiulaini, si ndio? Hapana, mimi sio wa hivyo. Elimu yangu sijaipata hapa Tanzania kama kijana wako. Nimesomea Marekani. Sipo hivi mnavyonifikiria. Yupo aliyenisaidia kuweza kukamilisha hili jambo. Ajitokeze muone. Kweli alijitokeza Sara na wote wakashangaa, ndipo akajikuta ni ujinga wao, huenda wangefuatilia jana ingesaidia sana. Sara naye akakumbuka jinsi ilivyokuwa kwamba asubuhi Mr. Edward na Salim walipokuwa wameenda polisi kuendelea kufuatilia kesi ya Wanjala, Mr. Sudi aliwapanga vijana wake wakafika 100 kujigawa maeneo tofauti tofauti katika nyumba ya Mr. Edward na kuanza kufanya mashambulizi, ambapo walianzia kwa mlinzi, kisha Sara kazi yake yeye akawa ni anamtoa tu mtu mmoja mmoja nje ili akamatwe. Alianza kumuita Faisali akidai kwamba kuna kitu alikuwa amebaini anataka kumwambia, na Faisali alipotoka tu kwa nje pale uani akavamiwa na vijana wale waliofika watano, akawekewa kwanza madawa ya kumfanya apoteze fahamu, kisha akawekwa pembeni. Kazi kaendelea hivyo hivyo kwa Nurati na mama yao pia mpaka alipokuwa amemaliza, ndipo walipoingizwa ndani na kufungiwa mabomu hayo. Ina maana kwamba kumbe wapo ndani ya nyumba hiyo hiyo. Mr. Edward pozi likamwisha. Unajua siku zote hakuna kitu kibaya kama kuishi na adui bila kujua. Unaweza ukashtukia tu kwamba amekumaliza, wao walikuja kujua baadaye. Basi walinyang'anywa kila kitu kuanzia simu na kila kitu walichokuwa nacho. Salim akajitahidi ile simu ya Wanjala ibakie kwa sababu ina ushahidi wa kumfutia kesi inayomkabili, lakini wapi, Mr. Sudi akaichukua kinguvu na kusema, najua simu ina ushahidi wa kuweza kumuokoa Wanjala. Najua kwa sababu mimi ndiye ambaye mhusika wa tukio. Kijana wangu mmoja wapo hapo ndiye aliyefanya tukio lile na tulimuona Wanjala akiwa na rekodi, lakini nyie hamna ushahidi kunizidi mimi. Mimi ndo nina ushahidi wa video kabisa ukionyesha Wanjala kwamba hajaua hata kidogo, lakini atakubali tu kwa sharti la kurudi kwangu tu na si kinginecho, na akikataa familia nzima mtauawa kasoro wewe tu Salimu, ambaye sina kesi na ina maana kwamba akikataa watu wataangamia naye ataenda jela, kazi kwenu. Kisha Mr. Sudi akaondoka zake na kuacha pale wakisimamiwa na walinzi wake. Kweli walikuwa wameingia pabaya. Wao wanataka kumkamata mhalifu kwa njia halali, lakini kumbe mwenzao yeye hata njia haramu pia anafanya inapobidi kuhakikisha kama mipango yake inaenda vile vile anavyotaka. Huyo ndo Mr. Sudi bwana. Basi kesho yake asubuhi Wanjala akiwa polisi hajamuona Mr. Edward wala Salim mara mtu yoyote yule, saa 4 anapelekwa mahakamani. Alipata hofu sana kwa maana mara ya mwisho waliambiwa kwamba kuna dharura, lakini hata yeye hajui ni dharura gani. Basi Wanjala akiwa bado anawaza, mara ghafla alihisi homa, ghafla kizunguzungu, si kizunguzungu, homa si homa, kichefuchefu. Akaamua kwenda uani kwanza, maana ni hali ambayo haijawahi kabisa kumkuta ghafla. Alipotoka alizidi kujisikia vibaya, akahisi huenda ni presha ya kupandishwa mahakamani ile ndio iliyompelekea hali kama ile, lakini haikujulikana kweli ni presha au ndoa baina yake na Faisali imejibu, tutajua tu hapo baadaye. Basi Wanjala aliamua kurudi ndani kupumzika huku akiwa na wasiwasi, maana haoni mtu na uwezo wa kuwatafuta hana. Lakini ghafla alikuja kutolewa na polisi mmoja kwamba akaonana na ndugu zake kabla muda hujafika. Wanjala akafurahi sana, haraka haraka akatoka nje akijua kwamba ni familia yake, lakini cha ajabu alikutana na kubwa la maadui Mr. Sudi. Wanjala akashangaa sana. Ni wewe umenifuata nini? Ah, nimekuja kutoa ushahidi dhidi yako kwamba huna hatia. Una ushahidi gani? Naomba uondoke Mr. Sudi, familia yangu wamechelewa tu, lakini naamini kabisa wapo njiani wanakuja. Sawa, lakini shukuru mimi kwamba nimewahi kwa ajili yako. Hii kesi inatakiwa kuisha, urudi kazini, au niondoke nikaandike barua kwamba mfanyakazi wangu anahusishwa na kesi ya kutaka kuua. Si utafukuzwa kazi? Mimi mkurugenzi nipo bega kwa bega na wewe na unanidharau. Mr. Sudi akamshika mkono Wanjala na kwenda naye pembeni kidogo, akamwambia, familia yako hakuna anayekuja, hata huyo mumeo pia Faisali unayemficha yupo sehemu mbaya sana. Wanjala akashtuka, ina maana ndo anajua kwamba Mr. Sudi anajua kwamba Faisali yupo hai.
Kama haitoshi, Mr. Sudi akatoa simu na kumuonesha Wanjera. Wanjera alipotazama akashtuka, hakuamini kile ambacho alichokuwa anakiona. Wanjera alishuhudia jinsi mume wake kipenzi Faisali akiwa amefungwa, yupo hoi bin Taban pamoja na familia nzima wakiwa wametekwa. Hapana, ni nini hiki? Ndio maana nilikuwa na kutilia mashaka tokea siku nyingi wewe. Haina haja ya kupaza sauti Wanjera, kwani kuna kitufe hichi hapa katika sikio langu. Nikisema tu fanya, basi kitachobakia ni historia tu kwamba palikuwa na familia ya Mr. Edward, lakini kimwili hatakuwa na sisi. Kwa hiyo kuwa mpole tu Wanjera, mimi natoa ushahidi ili utoke, kisha utakuwa na mimi. Nimeandaa ndoa usiku, utaolewa na mimi. Wanjera alitamani kupiga kelele, lakini akahofia Mr. Sudi anaonekanika kwamba ni mtu hatari sana ambaye akiongea anamaanisha. Basi muda ulipoisha, Wanjera akarudishwa ndani akajiandaa na kupelekwa mahakamani. Wakati upande wa familia Mr. Hamadi akiwa na mke wake pamoja na binti yao Karen, bila kusahau Derek, wao walipanda kwenye gari kuelekea huko polisi kuhakikisha kwamba Wanjera hapindui katika kesi hiyo. Upande wa nyumbani kwa Mr. Edward, watu walikuwa wapo hoi, wamefunga mabomu, kila mmoja akilia kutetea nafsi yake. Faisali aliumia kwa sababu anajua kabisa kwa vyote vile Wanjera atakubali kuwa na Mr. Sudi ili kuweza kuwaokoa wao wasife, kitu ambacho roho inamuuma sana kusikia mke wa ndoa anaenda kufungishwa ndoa kilazima na mwanaume mwingine. Wanjera alijiandaa na kupelekwa mahakamani huku akiwa analia tu, hajui ataamua nini zaidi ya kuwanusuru familia ile wasije wakapoteza maisha kwa sababu yake. Ni bora wanipoteze mimi, lakini sio kupoteza familia kwa sababu yangu mimi. Nimechoka mimi, nimechoka kutwa, nimekuwa ni mtu wa mikosi tu ambayo imepelekea mpaka familia ya Mr. Edward nao pia wanaingia tena kwa sababu yangu mimi. Mama, kwa nini ulinizaa na kuniacha nateseka mama? Hey? Aliongea Wanjera kwa uchungu sana, maana sasa aliona kabisa kwamba inatosha, kama ni mateso ameshapitia vya kutosha, ni bora tu apotee yeye, lakini sio familia. Na njia ya kuiokoa familia ni kukubali kuolewa na Mr. Sudi. Kwa wakati huo Mr. Sudi alikuwa yupo kwenye gari lake akiwasiliana na watu wake kwamba Wanjera akishakubali tu kuolewa naye wawalipue familia nzima kasoro Salimu pekee. Ina maana kwamba Wanjera kukubali kuolewa na Mr. Sudi hakuna tofauti, kwani ameshadhamiria kuwaua akijua kwamba hapo Wanjera atakuwa hana ujanja tena, na wale ndio chambo ambao anawatumia tu kwa sasa ili Wanjera akubali. Kweli binti alifikishwa kizimbani na kusomewa mashtaka yale kwamba anahusika na kutaka kufanya mauaji ya Karen Hamadi. Shahidi alikuwa ni Karen mwenyewe ambaye alielezea kwamba siku ile Wanjera alikuwa ameshika risasi na kumtishia kwamba atamuua, na mwisho wa siku kweli akashuhudia kumuua, lakini bahati nzuri watu waliokuwa wanasikiliza walishtuka sana na kuanza kumwonea huruma Karen, huku wengine wakiwa wanamtupia maneno Wanjera kama kwa kumlaani kitendo kile cha kinyama. Sasa akahitajika shahidi upande wa Wanjera, kwani walisema kwamba wana ushahidi wao, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna ambaye alijitokeza kuonesha hana mtetezi pale. Basi Karen na familia yake walipiga makofi wakiona sasa ameshashinda kesi ile, japo Mr. Hamadi alishangaa kuona hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa amekuja kwa ajili ya Wanjera. Lakini mara ghafla kaingia Mr. Sudi taratibu kabisa na kusema kwamba yeye ni shahidi kwamba Wanjera hajahusika na tukio lile la mauaji, bali alikuwa amekuja na kijana ambaye ndo alikuwa amesadikiwa anahusika. Kijana yule kweli alifika na kupiga magoti mbele ya watu na kusema kwamba yeye ndiye alikuwa amehusika, huku akiwa na video ambazo alikuwa amezirekodi wakati Karen akiwa ameshika risasi, yaani bastola. Watu wote walishangaa. Sasa ina maana kwamba kesi ilihamia kwa kijana yule pale pale akatiwa mbaroni. Watu wakaanza kumshukuru Mr. Sudi kana kwamba amesaidia Wanjera kwa kumtafuta mhalifu. Sasa Wanjera akilini mwake akawa anawaza kwamba aliyefanya hayo itakuwa ni kijana wake, iwaje tena aje amlete polisi? Akaona lazima kuna kitu hapo. Binti alibaki njia panda. Hata familia ya Mr. Hamadi walishangaa sana, hususan Mr. Hamadi mwenyewe, kwa sababu anachojua yeye Mr. Sudi ni partner wake, au yani mshirika wake. Sasa iweje leo hii aje kumtetea adui yake bila hata kujua kwamba mapenzi yana nguvu yake kuliko hata urafiki wa kawaida. Kifuatacho hapo, Wanjera akaachiwa huru, ambapo Mr. Sudi akamshika mkono na kumtaka waondoke. Sasa wanakwenda kufunga ndoa kama alivyokuwa ameambiwa mwanzo. Basi wakatoka mahakamani hapo, huku watu wakiwa wanamtazama Karen. Alijikuta akiwa anaumia kupita maelezo kwamba kwa nini Wanjera akaachiwa kuwa huru na pia kwa nini huyo Mr. Sudi anaonekanika anampenda Wanjera, utazani Wanjera yeye ndio mwanamke mzuri kuliko wote. Karen akainuka kwa hasira na kuondoka. Mr. Sudi alipofika na Wanjera nje, Wanjera akasimama, hakutaka kupanda kwenye gari la Mr. Sudi, akamuuliza, "Vipi, umesahau makubaliano yetu au?" "Hapana, sijakubaliana na wewe chochote kile Mr. Sudi."
Naomba niache nifanye nachoamua kufanya, kama ni mimi ndio tatizo basi naomba nijiue mimi, lakini iache familia watu ibakie salama salimini. Unaongea hivyo kwa sababu nimesha kutoa mahakamani, si ndio? Sasa subiri usikie bomu sasa hivi kuonesha kwamba hao watu wako wana hali mbaya, sitani kabisa na maanisha. Vyote utakavyofanya wewe fanya tu Mr. Sudi, kwa sababu wewe kwa sasa hivi ndiye mbabe, pesa unayo wewe, madaraka unayo wewe, unajifanya kwamba ndio kila kitu, lakini unajidanganya. Waue, lakini hata mimi hautonipata. Mr. Sudi alipoona Wanjera ni kama haelewi somo, akaongea sasa na spika zake ndogo ambazo zilikuwa zipo kwenye masikio. Halo, hebu naomba anzeni na mwanafamilia yote hapo nyumbani, muweni kama ni Faisal, baba yake, mama yake au dada yake yote yule. Pale pale palisikika mlio wa chuma kuonesha kwamba kazi imemalizika. Hapo ndipo Wanjera jicho likamtoka, nguvu zikamwisha. Akajikuta akiwa anaanguka chini na kumuita Faisali, maana ndo kipenzi chake nambari moja, huku akishika tumbo ambalo kuna uwezekano binti alikuwa ni mjamzito tayari. Sasa upande wa ndani ya geti, kwa sababu wao akina Mr. Sudi walikuwa wako nje ya geti, kumbe alikuwepo Karen. Naye baada ya kutoka kwa hasira akaenda mahali na kujilaumu kwa nini Wanjera akanusulika kifungo. Sasa alipoamua kuondoka ndipo akafika getini na kusikia kile ambacho Mr. Sudi alikuwa anakiongea na Wanjera. Binti alibaki mdomo wazi, akaona huyo Mr. Sudi sasa kazidi. Kumbe familia kina Faisal wapo mashakani. Mbaya zaidi kamsikia na Faisal akitajwa na Karen, Faisal ndo ambaye alikuwa ni ugonjwa wake. Akajiuliza, Faisal yupo hai au la? Mbona kama haelewi? Binti akaamua kuondoka haraka haraka kupitia mlango wa nyuma, akajionee mwenyewe kwa macho yake. Huku Wanjera alibebwa kinguvu na kupakizwa kwenye gari na kuondoka. Basi baada ya muda, upande wa nyumbani, Salim alikuwa akilia maskini kana kwamba amemshuhudia Mr. Edward akipigwa risasi mbele ya macho yake, kwani walikuwa wamefungwa kila mmoja chumba chake kasoro yeye na Mr. Edward, ina maana kwamba wengine walisikia mlio tu lakini hawakujua nini kimetokea. Mara ghafla akafika Karen akiwa na kikosi cha polisi, kumbe naye baada ya kusikia vile akaamua kutoa taarifa polisi, hivyo ndo akaja nao kwa lengo la kujaribu kutoa msaada katika familia huyo binti. Huruma ilimwingia. Basi majambazi wale walipoona kuna polisi wakaanza kupambana kwa kurusha risasi, huku mmoja akitoa taarifa kwa mkuu wake ambaye kwa wakati huo alikuwa akiendesha gari kumpeleka Wanjera pasipojulikana. Karen alijitoa kimasomaso wakati majambazi akipambana na polisi, na akajitoa kwenda kumfungulia Salim, maana binti naye ni kigeugeu kweli kweli, mara anampenda Faisali, kumuona Salim pia anampenda, ni basi tafrani tupu. Upande wa Mr. Sudi alishtushwa na taarifa zile kwamba wamevamiwa na polisi. Alipatwa na hasira akamtazama Wanjera na kumwambia, lazima utalipia kwa hili Wanjera, siwezi kabisa kushindwa bila kukuharibia mapenzi yako na Faisal. Aliongea Mr. Sudi kwa hasira sana, hata Wanjera alibaki akiwa anashangaa kama haelewi, akaona akizubaa kweli Mr. Sudi ataenda kumfanyia kitu kibaya. Binti alipandwa na hasira na kumlukia Mr. Sudi. Unaambiwa usiombe bubu akasema, au mtu mpole akapatwa na hasira waga ni balaa kweli kweli. Basi Wanjera hakujali kama Mr. Sudi anaendesha gari, alimlukia na kumtia meno. Hata Mr. Sudi alishangaa na kumtaka Wanjera awe mpole, watapata ajali, lakini Wanjera hakujali, aliona heri iwe hivyo kuliko kwenda kufanyia kitendo kibaya anachotaka kwenda kumfanyia. Bana basi upande wa nyumbani ilikuwa ni tafrani, hali kadhalika upande wa kwenye gari alipo Wanjera na Mr. Sudi pia ilikuwa ni tafurani. Yaani mpaka gari likaanza kuyumba yumba, hatimaye likapoteza mwelekeo na kugonga mti ambapo ulikuwa uko pembeni, na ghafla hali ya utulivu baina yao ikatokea kuonesha kwamba alikuwa amejeruhiwa. Upande wa nyumbani, baada ya mapolisi kupambana ipasavyo, wakafanikiwa kuweza kuwapiga risasi baadhi ya majambazi, lakini wengine waliamua kukimbia kwani waliona shughuli imekuwa ngumu kiupande wao. Hivyo polisi waliobaki wakaanza kuwafungulia familia ile mpaka waliokuwepo vyumbani wamewekewa mabomu walikuwa wako salama, lakini ilibidi iitwe ambulance kwa ajili ya Mr. Edward ambaye alipigwa risasi na haijulikani kama yu mzima au la. Faisali ndipo akatoka akakutana na polisi wapo wanaongea na Karen. Ushukuriwe sana wewe binti, hakika bila kutoa taarifa polisi hii familia ilikuwepo katika wakati mgumu sana. Ina maana Faisal alisikia na kujua kwamba ni Karen ndiye aliyeita polisi mpaka na wao wakapata msaada. Basi Karen akamsogelea Faisal. Pole sana, kumbe upo hai jamani. Sijui mpaka lini Wanjera ataacha kuwasababishia matatizo yeye, akaondoka kaenda kwa Mr. Sudi aliyemsaidia mahakamani, lakini nyie kawaacha tu katika wakati mgumu. Pole sana Faisal. Faisal hakumjibu kitu, alimpita na kuondoka zake kwenda kupanda gari ile ya wagonjwa na kumkimbiza babake hospitali. Ndani alikuwepo Bi Naila na binti yake Nurati wakilia tu, maana kwao mikosi kila kukicha. Ndipo akaingia Karen kwenda kuwapa pole. Nurati alipomwona Karen akainuka na kumshika mkono akamsukuma nje mpaka Karen akaanguka. Tena iwe mwanzo na mwisho kuzidi kujileta katika familia yetu na kuonya mbali Karen. Nikae mbali mimi au akae mbali Wanjala? Ah, nimejua kosa langu. Nikuita polisi waje kuwasaidia ni si ndio? Mnajua huyo Wanjala wenu yuko wapi sasa hivi? Anakula raha na Mr. Sudi huko, kamtoa mahakamani. Nimewasikia kabisa kwamba wanakwenda kufunga ndoa, kazi kuwaleteni tu mikosi. Msipojiongeza mkamtoa Wanjala katika familia hii, yani mikosi haitoisha. Kisha Karen akainuka na kuondoka zake. Hata Binaira akasema, ni ngumu kukubali ukweli, lakini anachokiongea Karen 90% ni kweli kabisa. Wanjala ndiye chanzo cha haya yote, matatizo yote haya. Nimechoka mimi, sikufichi, nimechoka. Lini ambapo tutaishi kwa furaha na amani kama zamani? Hapana mama, usiseme hivyo. Wanjala hana tatizo kabisa. Usiongee hivyo mama. Ni wanaume ambao wanamtaka lakini yeye hawataki na ndo analeta matatizo, lakini sio Wanjala. Sawa, kwa nini sasa asingekataa huyo bosi wake kumtoa huko jela? Ina maana kwamba hajiongezi kama sisi hatujaenda mahakamani, maana yake ni kwamba kuna matatizo. Angekubali hata hukumu kuonesha kwamba yupo na sisi katika nyakati zote za shida na raha, lakini wapi, kakubali na kaenda na huyo bosi wake. Bado tu unasema kwamba Wanjala ana huruma na sisi. Sidhani kabisa kama Wanjala asingetokea katika maisha yetu, Faisali angebakia kuwa na Karen tu, haya yote yangetokea. Lakini ona sasa, mume wangu sijui kama yupo kwenye hali gani, na huyo Faisali kwa sasa hivi amempenda huyo Wanjala, haangalii chochote kinachotokea katika familia yake. Mapenzi yake yeye yanaleta mikosi mpaka kwetu sisi. Akaongea mama Faisali kwa hasira sana. Hata Nurati pia akabaki kimya, sijui ajibu vipi sasa hapo. Wanamshutumu Wanjala kwamba kwa nini kakubali kutolewa na Mr. Sudi na kuondoka naye bila kujua na yeye kile kilichompata. Lakini wakati akaendelea kuzungumza huku wakiwa na majonzi ndani yake, mara akarudi Faisali ghafla, huku kidume alionekana kutokuwa sawa kabisa. Machozi yalikuwa yanamtoka na alipomwona mamake na dadake huyo Faisali alishindwa kujizuia na kuita baba kwa uchungu sana, japo ndo aliwashtua wote. Na Salim kama mwanaume mwenzie alienda kamshika Faisali, maana nguvu zilimwisha. Baba kufanya nini Faisali? Niambie babako yuko wapi? Aliongea Nurati kwa mshangao sana, baba katuacha dada. Hapo ndipo kilisikika kilio kutoka kwa Nurati na mamake, na maana kama Mr. Edward alikuwa ametuacha. Sasa kwa wakati huo kule ambapo gari alilokuwepo Wanjala na Mr. Sudi limegonga mti, mahala palijaa watu kiasi cha kuanza kuwapa msaada huduma ya kwanza. Na hapo ndipo Wanjala akawa ni wa kwanza kupata fahamu, na bahati nzuri hakuumia sana zaidi ya mgongoni na miguuni. Wanjala hakutaka hata kuangalia hali ya Mr. Sudi ipoje zaidi, aliamua kuondoka zake huku mguu akiuchegua, watu wakimtaka asubiri kwanza apeleke hospitali, lakini hata hakutaka, alijiona yupo sawa, hahitaji msaada. Basi ndipo mmoja wa Wasamaria wema wale alikuwa na pikipiki, kabidi amuulize anapoenda japo amsaidie kumpeleka tu, kwa wengine wakibaki kumpa huduma ya kwanza Mr. Sudi ambaye inaonekana alikuwa amepata majeraha mengi sana. Wanjala alifikishwa mpaka nyumbani pale alipotaka kuingia ndani, lakini alipovuka tu getini na kukaribia kuingia ndani alishangaa kusikia vilio, watu wakilia huku majirani wakiwa wanawafariji, wengine wakikaa mazingira sawa nyumbani hapo kwa ajili ya shughuli. Ndipo jirani mmoja alipomwona Wanjala akamshika na kutaka kumuingiza ndani, sababu wanamfahamu kama ni mkamwana katika familia ile. Pole sana binti, shukrani kwa yote. Wanjala yeye alibaki njia panda huku akiwa anajikongoja na kuingia ndani. Faisali kwa wakati huo alikuwa yuko juu kwenye ngazi akiwa na Salim, wanajaribu kuweka sawa mipango ya mazishi na kila kitu, kwani ndo kawa msemaji mkuu wa familia. Mara walisikia sauti ya mamake ikiita kwa hasira sana, Wanjala! Ndipo nao walipotazama walimuona Wanjala akiwa amefika. Haraka Faisali akateremka na kumfuata mkewe. Wanjala, ulikuwa wapi? Niambie nini ambacho kimeendelea kati yako na Mr. Sudi. Hapo Bi Naila akainuka kwa hasira sana, Faisali, naomba mtoe mke wako, sitaki kabisa kumuona Wanjala kwa sababu yake mume wangu mimi amepoteza maisha. Wanjala, nimebaki mjane mimi, wewe mumeo huyo hapo Faisali. Sasa mimi wa kwangu yuko wapi? Kwa sababu yako Wanjala, ondoka. Aliongea kwa jazba mpaka watu ikabidi wamshike Bi Naila, na hapo ndipo Wanjala naye akapata kujua kumbe babao na Mr. Faisali ndio amepoteza maisha. Wanjala nguvu zikamwisha, lakini Faisali ambaye alikuwa amemshika aliweza kumdhibiti asianguke na kutaka kumpeleka ndani mkewe. Lakini Nurat akagoma na kumwambia kaka yake, kaka, tayari tumeshampoteza baba na mama anapata pressure mara anapomuona Wanjala. Je, upo tayari tumpoteze na mama? Wanjala ameshazoea kuishi bila wazazi. Je, na sisi tupo tayari?
Kama haupo tayari, msikilize mama, mtoe mkeo hapa kwa muda tafadhali. Hata Faisali alishangaa na kumuuliza dada yake, hadi na wewe Nurati umekuwaje labda? Wanjala namwamini mke wangu. Hali yake tu anaonekanika hayupo sawa, kuna tatizo ambalo limetokea kwa mke wangu. Namwamini, sivyo mnavyodhani nyinyi. Hata kama kaka, lakini angalia na hali ya mama kwanza. Salimu ambaye alikuwa kwa pembeni na aliyasikia maneno ya Nurati akajisikia vibaya na kumchukua Wanjala mikononi mwa Faisali na kusema, basi natosha, muache tu Wanjala niondoke naye. Hakika anayeshindwa kumwamini Wanjala basi hata mimi asiniamini kabisa. Najua Faisali unamjua vizuri Wanjala, lakini tambua kabisa kwa sasa hivi umeondokewa na baba yako mzazi. Na wewe ndiye msimamizi mkuu wa taratibu zote, uweze kabisa ukaondoka na mkeo, ukaacha familia katika ile. Baki malizeni kabisa ile, Wanjala naondoka naye mimi. Sasa hapo Nurati bwana alipatikana kwa sababu anampenda Salim kupita maelezo na hakutaka kabisa aondoke. Ikabidi amsogelee kumzuia Salim asiondoke, lakini Salim kwa hasira akamsukuma kuonyesha kama amekasirika kupita maelezo. Niache Nurati tena, kaa mbali kabisa, mwenye asili haachi asili yake. Unaonyesha kwamba una roho mbaya sana Nurati, ambayo unaidhibiti lakini unashindwa kabisa. Bado sijapata wife material naye mtafuta. Nashukuru sana harusi yetu imevunjwa na misukosuko kwa makusudio kabisa, ili nijue kabisa tabia yako, na leo nimekujua uweze kabisa mwambia Wanjala kazi yako kukaa bila wazazi. Unadhani kwamba amependa? Salim aliamua kumshika mkono Wanjala na kuondoka zao, huku Nurat sasa akilia mara mbili, kwanza kufiwa, pili Salim kagaili. Faisali naye ilibidi amshike dada yake huyo na kumtuliza. Kaka, wazuia siondoke, Salim wangu jamani. Usijali, wacha waende tu, mama asije akapata pressure kama ulivyokuwa umesema. Kisha Faisal akaamua kuachana na Nurat na kwenda kukaa pembeni walipo wanaume wenzake. Eh bana, wanakuambia jasiri hasa uasili. Hivi ni kweli? Basi tuseme sawa msikilizaji. Mambo yalienda hivi. Salim akiwa na Wanjala walitumia gari la Wanjala na kuondoka zao, lakini Wanjala alikuwa akilia njia nzima kumlilia baba yao Mr. Edward. Nyamaza Wanjala, hupaswi kabisa kulia, ndo imeshatokea, nyamaza tafadhali. Mimi naonekana ndo sababu kumbe nalaumiwa mimi, naumia Salim au na sasa mama mkwe wangu mimi ananichukia. Nitaishi vipi mimi katika ndoa hii kama mkwe wangu mwenyewe anipendi? Usijali Wanjala, wewe hahusiki na chochote kile. Wakati wake ulifika, hatuwezi kupinga. Na kuhusu Faisali, ana msimamo daima, hawezi kabisa kuyumbishwa na anakufahamu wewe vizuri tabia yako. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa. Wanjala alizidi kulia na sasa kutokana na hali yake ghafla akaanza kutapika. Hata Salim akashangaa, akaona wazi dada yake huyo hayupo sawa, inabidi aelekee sasa hospitali kumpeleka Wanjala, huenda ana homa kali. Kweli walipofika Wanjala alipokelewa na kufanyiwa huduma ya kwanza, ikiwa ni pamoja na kutibiwa yale majeraha kidogo aliyokuwa ameyapata ya ajali. Kisha Salim akabaki nje akimsubiri. Mr. Sudi naye alikuja kupata fahamu usiku. Alijikuta yupo hospitali kwa naye aliumia miguuni, kichwani na kwa ajili ya ajali ile. Mr. Sudi alipata hasira sana kwamba mpango wao umeshindikana. Sikubali Wanjala, lazima utanijua tu mimi ni nani. Kumbe haujui bado, haunijui. Yaani ulitaka kuleta ajali kati yetu, sasa subiri kinachokuja mbele yako hakika hautakuja kunisahau. Alijisemea Mr. Sudi kwa hasira sana. Basi walikaa hospitali mpaka asubuhi ndipo Wanjala aliruhusiwa, lakini sasa nesi alijua labda Salim ndiye mume wa binti yule, akamwambia mgonjwa anaendelea vizuri na anaruhusiwa kurudi nyumbani, lakini zaidi ongereni mkeo ni mjamzito wa awali, kwa sababu hivyo anahitaji sana uangalizi. Salim alishangazwa na taarifa zile, kwani alikuwa hajui, lakini hata kwa Wanjala kwake pia ilikuwa ni furaha. Basi wakaondoka na kuelekea kwenye gari na kuondoka. Hongera sana dadangu, yani sipati picha habari hizi zikimfikia Faisali mwenyewe jinsi atakavyoweza kufurahi. Ya, ni kweli, lakini hebu naomba usimwambie kwanza kwa sasa hivi mpaka atakapokuwa amekaa sawa. Usimwambie kwa nini wakati anahitaji ajue ili apate furaha, hususan kwa wakati huu ambao hayupo sawa. Hapana, kwa sasa hivi anahitaji awe karibu na familia yake kuweza kuwafariji. Yeye ndiye mwanaume wa pekee kabisa. Namjua Faisali. Nikimwambia simu muda wote atakuwa yuko na mimi, kuniangalia tu kwa ukaribu, jambo ambalo litafanya mama yake na dada zake pia wawe wapweke. Kwa hiyo hata usijali. Sawa, kama mmeamua hivyo hiyo hivyo, wacha tu tunyamaze. Sawa, lakini ukishanifikisha nyumbani, uwe naomba turudi msibani, usimwache Faisali peke yake. Sawa, haina shida. Basi walifika mpaka katika ile nyumba ambayo Wanjala alikuwa akiishi mwanzo na mumewe Salim. Alihakikisha kaweka mambo sawa na kumwacha Wanjala apumzike, kisha yeye akaondoka.
Siku ya familia ya Mr. Amadi, yani baba Karen, mama Karen pamoja na binti yao Karen mwenyewe walifika msibani hapo, kwani nao walipata taarifa hiyo. Mama Karen na Karen waliingia ndani walipo familia na kuwapa pole. Hata mama Faisali alishangaa sana kumuona mama Karen, lakini kwa kuwa ni msiba aliona ni sawa tu. Poleni sana jamani kwa mitihani hapa, pole sana mama Faisali. Asante mama Karen, hakika nimeshapoa. Japo ni maumivu yasiyovumilika, lakini sawa, nashukuru kwa yote tu. Wanjera ndiye chanzo cha haya yote. Wanaume zake ndo ambao wameleta matatizo haya. Hilo ni kweli kabisa, kijana wenu katika makosa ambayo aliyafanya ni kumwacha binti yangu Karen na kumuoa huyo Wanjera. Ona sasa yanayotokea. Yaani kama hamtozinduka sasa, japo mmeshachelewa, basi mtazidi kuuliwa siku hadi siku, huku yeye akiwa anabakia salama salimini. Binaila aliumizwa sana maneno yale, lakini hakuwa na jinsi, yameshatokea. Upande wa nje Mr. Amadi akamfuata Faisali na kumpa pole kwa yote yaliyotokea. Nashukuru mzee wangu, ameshatokea, kuna jinsi. Lakini nasikia kwamba amepigwa risasi, chanzo ni Wanjera. Hapana mzee wangu, nakuheshimu sana, hebu naomba pangua hayo maneno yako unayosema, Wanjera husiki kabisa na hili. Acheni kuingiza watu katika masuala ambayo hawana uwezo nayo kabisa. Huyo binti akaja kuambia hivyo. Sawa Faisal, wewe nakujua, lakini mimi ni kama baba yako na lazima tu nikwambie ukweli. Kwa situation ya jana mahakamani, yule bosi wake Mr. Sudi alimfutia kesi kisha wakaondoka naye binti yangu Karen ndiye aliyekuwa amewasikia na kuja kuwapeni msaada, na kama hautokubali hili na kuliepuka basi mikosi kwenu haitaisha kwa kabisa. Ukweli nakwambia. Faisal akachukiza na maneno yale na kuamua kuinuka na kuondoka zake kwenda kukaa eneo jingine. Basi baada ya muda Salim alifika msibani na kuungana na Faisal, ambapo muda ulikuwa umefika, mwili ukaletwa nyumbani na taratibu zote zikafanyika, hatimaye kwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, huku familia ikibaki inalia na kuumia kwao kumpoteza mtu mzito katika familia. Hata Wanjera hakukubali kuto kuhudhuria msiba. Kumbe baada ya Salim kuondoka, naye alikodi pikipiki ambayo ilimleta huku akiwa amejifunika na kujibanza nje ya nyumba akishuhudia taratibu zote mpaka wanaume walipoenda kuzika, ndipo akaondoka huku njia nzima akilia. Sasa jioni baada ya mazishi, Faisal akiwa yupo katika majonzi na Salim ndiye alikuwa mfariji wake. Vipi Wanjera, yuko sehemu salama? Ndio, nilimpeleka kule nyumbani kwenu. Sawa, itabidi urudi ukalale naye kule, umwangalie. Mimi nadhani kwa sasa hivi wacha niangalie hapa nyumbani. Niweke mambo sawa kisha nitakuja pia. Sawa, haina shida, basi ngoja mimi niende. Sasa wakati Salim akiwa anainuka, mara Nurat akamshika mkono. Samahani Salim, naomba kuzungumza nawe tafadhali mpenzi wangu. Asidhani kama naweza kuongea chochote kile na wewe Nurat. Nipo hapa kwa sababu tu ya Faisali kama mume wa dadangu na sio kwa ajili yako hapo. Najua nimekosea Salim, naomba unisamehe tafadhali. Muombe msamaha kwanza wa Wanjera uliyemkosea, kisha zungumza na mama yako, mwambie kabisa kwamba asimshutumu Wanjera, usiki na chochote katika ile. Kisha Salim akaondoka zake. Sasa wakati wa Karen alikuwa amejibanza kwenye mlango na kusikia kile ambacho alichokuwa anakiongea Nurat na Salim, ndipo akapata kujua kumbe yule Salim ni mpenzi wa Nurat, pia ana undugu na Wanjera. Karen akaona sasa na yeye ndio muda sasa wa kucheza mchezo wake vizuri kabisa, akimkosa Faisali basi walau ampate Salim. Bwana bwana, binti haraka naye akatoka na kumwaga Faisali kisha akaondoka haraka. Lakini alipofika nje alimkuta Salim ndo anawasha gari tayari kwa ajili ya kuondoka haraka, akamwahi. Samahani kaka, na mimi pia nilikuwa naelekea njia hii hapa. Hebu naomba nisaidie lift kama hutojali, kwa sababu hii gari yetu watapanda wazazi wangu. Salim alimtazama vizuri Karen, anamfahamu fika, akaona sawa. Sawa tu, akamkubalia haraka sana, binti akapanda na kuondoka. Kumbe wewe ni ndugu wa Wanjera, eti undugu wenu uko vipi kwani? Haina haja ya kuelezea sana, lakini ndugu yangu. Oh, sawa. Na Nurati una mahusiano gani? Ni mchumba wangu. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza wakamvumilia Nurat na visa vyake kama wewe. Hongera sana kwa hilo. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba Nurat hana tabia njema kabisa, ana roho mbaya kupita kiasi. Ipo siku utagundua hilo. Salim akabaki kimya, sijui ajibu nini, maana ni kama vile anamtonesha tu kidonda, kitu ambacho ndo na yeye pia amekigundua hivi karibuni kwa Nurat. Basi walipofika mahali kwenye njia panda, Karen akashuka na Salim akaendelea na safari yake. We, safari siwezi kabisa mimi kukubali nikukose kuanzia sasa hivi, nitakufuatilia mpaka nihakikishe kwamba haumfikirii tena Nurat, unifikirie mimi tu. Alijisemea Karen, kisha taratibu akawa ameanza kutembea, maana hapakuwa na umbali na kwao hapo alipokuwa ameshukia. Basi baada ya wiki moja Wanjera akaenda zake kazini kama kawaida. Alikutana na Mr. Sudi ambaye alimtizama kwa hasira sana Wanjera. Hata Wanjera naye alimtizama kwa hasira, maana ana kesi naye kubwa kweli kweli ya kumulia baba mkwe wake, hivyo kila mmoja alikuwa ana kisasi na mwenzie. Sijui itakuwaje, lakini mimi nitakujuza vile itakavyokuwa, kwa sababu Mamu Mahud ametuandikia simulizi. Na nakumbusha bwana, tukimaliza simulizi hii sehemu ya 10 tutakutana na simulizi inaitwa Peniela. Kama mnamfahamu Mateo Murumbi, alikuwa na mke anaitwa Peniela. Ndani ya simulizi ya kifo, maisha na kifo cha Melanie ya Chuma nadhani waliachana, lakini walikutanaje mpaka wakawa mke na mume? Ndipo tunarudi nyuma kidogo kumtafuta huyo bibi wa kuitwa Peniela. Ni moto mwingine ambao wa Mateo Murumbi kausubiri, lakini tutakuwa na season hilo hapo. Tumalizie Wanjera, simulizi ya mapenzi, kujua nani alikuwa mshindi mwisho wa siku. Tunaye Sudi, tunaye Wanjera, kila mmoja anamuinda mwenzake kwa hasira kweli kweli. Nani ataibuka mshindi? Basi tuendelee kujua katika sehemu ya 9, alafu tutamalizia na sehemu ya 10. Tunaendelea. Baada ya muda kama lisali moja hivi, Wanjera akiwa ofisini kwake, mara aliingia Mr. Sudi na kumwambia, ulizani ulipokuwa umeniacha pale ndo utakuwa ni mwisho wangu, si ndio? Haijalishi hata kama ungekuwa umekufa ni sawa tu, kwa sababu kama imesababisha kifo cha baba yake Faisali, je, wewe ni nani ambaye hutaki kufa? Sawa, unaweza ukajiona kama umeshinda Wanjera, lakini nikwambie tu kwamba bado, yani utaona sasa familia ile yote nitaimaliza. Kumbe unijui vizuri wewe, si ndio? Utakachofanya wewe fanya tu, sikuogopi Sudi. Na nikwambie tu kwamba yajayo dhidi yako ni ya kusikitisha sana. Basi Mr. Sudi akacheka kwa dharau kisha akatoka zake nje. Sasa alipokuwa ametoka tu, Wanjera akainuka na kufunga mlango wake kwa ndani ili asije akarudi tena. Kisha kuna mahali juu ya kabati lake pale lenye mafaili yake mbalimbali aliweka kifaa kidogo ambacho kinanasa video na sauti, ambapo polisi wana uwezo wa kuangalia video hiyo hata kupitia skrini kubwa. Wanjera alikishika kisha akakumbuka kwamba iliwazo alikuwa ameambiwa na Faisali pamoja na Salim jana usiku, ambapo asubuhi ndo alikuwa ameamkia kazini hapo. Hivyo alimpa kifaa hicho, nia ni kuweza kupata ushahidi tayari. Wanajua kabisa kama Mr. Sudi ndiye mbaya wao. Sasa walikuwa wanatafuta ushahidi ambao ndo utakaowawezesha kuweza kumtia mahakamani. Wanjera alifurahi sana, haraka kama amechukua simu yake na kutuma ujumbe kwa Faisali pamoja na Salim kwamba amefanikiwa kupata ushahidi ambao unaonesha kabisa hata jinsi ambavyo alivyokuwa amesema kwamba atamaliza familia nzima, ina maana hapo ni kesi juu ya kesi. Basi wakati huo Mr. Sudi naye hakuwa kiboya, alikuwa ameandaa watu kuhakikisha kwamba leo Wanjera akitoka kazini hapo afiki nyumbani, haijalishi kwamba atakuwa nani, mpaka atimize azima yake ya kufunga ndoa na binti huyo ya kiulazima. Wanjera alikuwa hana hili wala lile, ambapo aliendelea na kazi yake na watu mbalimbali wakiingia ofisini kwake kupeleka malalamiko juu ya mamlaka hiyo, na Wanjera alikuwa anazisolve kulingana na kazi yake. Wakati wa mchana, Salim pamoja na Faisali wao walikuwa wamesimama mahali fulani hivi kana kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanasubiria, hivyo walisubiri kwa muda kiasi kama lisali moja hivi. Lakini mara ghafla kuna mtu ambaye alifika mbele yao akiwa na pikipiki hivi, alisimama na kuwakabidhi kitu, inaonyesha ndicho ambacho walichokuwa nakisubiri. Asante sana kwa msaada wako. Vipi, hakuna aliyekushtukia? Hapana, niliingia kama mwananchi tu na kutaka kuonana na Madam Sauli kama nilivyokuwa nimeelekeza, na zamu yangu ilipofika nikaingia. Wanjera mwenyewe alielewa kama ni mimi ndiye ambaye akawa amenipa hiyo ili niwaletee. Alishukuru Faisali kisha kijana yule akaondoka zake. Sasa kumbe baada ya Wanjera kutoa taarifa kwamba alikuwa amepata ushahidi, Salim na Faisali wakamtuma mtu aende kama mwananchi katika mamlaka hiyo ili Wanjera ampatie na wapelekea hapo haraka sana wakafungue kesi polisi kabla Mr. Sudi hajaandaa bomu jingine dhidi yao. Ndio akili yao ambayo ilikuwa imewatuma hivyo, haraka sana wakaanza safari ya kwenda polisi. Sasa upande wa Karen siku hiyo alikuwa akimwinda Salim, bado ni yake ampate, hata Salim apate kutulia tu, maana bado mapenzi yalikuwa yanamtesa binti huyo. Alipita kila kona ambazo anahisi kabisa labda angeweza kumpata, lakini wapi. Matokeo yake alikutana na Derek ambaye naye alikuwa yupo kwenye gari lake, tena yupo na mwanamke mwingine. Karen alishangaa sana, haraka akashuka na hata Derek pia akashuka, wakakutana katikati. Derek, niambie huyo ni nani? Oh, hutaki kupasa sauti Karen, huyo hapo ni mchumba wangu, tuna siku sio nyingi. Tunafunga ndoa ambapo tutafunga siku moja na mdogo wangu Tony. Ni kwamba nimeamua sasa kuangalia maisha yangu na kuachana kabisa na wewe. Nilikuwa nataka kukuoa, kukusaidia tu kwa sababu na kuona huna mvuto wa kupendwa na wanaume japo upo smart sana. Unaangalia nini Derek? Ina maana kwamba majuzi tu tupo wote hapa mahakamani ulikuwa ukinilaghai, si ndio? Hapana, kani nimefikiria sana wewe, kwa nini bado una kisasi na Wanjera mpaka unataka kumfunga? Naona kabisa kama vile hauna msimamo, kwa hiyo Uniwie radhi tu, wiki ijayo ni ndoa yetu na nitakuletea kadi. Kisha Derek akapanda zake kwenye gari na kuendelea na safari yao. Karen hakuamini macho yake, alijiona kweli ni fungu la kukosa ese. Faisali, Derek, wote nimewakosa. Salim siwezi kabisa kukosa. Nikikukosa na wewe basi ni bora nijiue. Nitakuwa sina thamani tena. Akajisemea Karen, kisha akaamua zake naye kurudi kwenye gari na kuendelea na safari zake. Basi Faisali na Salimu walifanikiwa kuweza kufungua kesi. Sasa kifuatacho ilikuwa ni barua kumfikia mlengo ambaye ni Mr. Sudi kuwa kuna wito polisi unaomhusu. Baada ya kukamilisha taratibu zote za kufungua kesi, Faisali wakakaa kwa nje ili kusubiri taratibu zozote zile. Lakini mara ghafla Faisali simu yake iliita na aliyempigia alikuwa ni mamake Binaila. Halo mama. Faisali, njoo nyumbani mara moja, kuna dharura kidogo hapa. Sawa mama, lakini sasa hivi nataka kwenda kumchukua mke wangu kazini, nipe kama lisali moja hivi mbele. Sawa mwanangu, kwa sasa hivi mimi mama yako najua kwamba sina thamani, huyo Wanjera ndio mama yako aliyekuzaa, msikilize. Kisha Binaila akakata simu. Hata Faisali akashtushwa sana na maneno yale. Basi akaona kwanza akamsikilize mama yake, kisha ataenda kumfuata Wanjera na Salim abaki pale polisi. Salim alipobakia pale peke yake alihisi kabisa njaa, maana tokea asubuhi walikuwa kujuujuu tu. Akaona kwa wakati huo wakiwa wanasubiri taarifa zote zile juu ya mtuhumiwa, atafute mahala pa kupata chakula kidogo. Akazunguka maeneo ya karibu na hapo, akaona hoteli moja hivi kubwa, basi akaingia hapo na kuagiza chakula. Sasa hoteli hiyo ndo alimokuwepo binti Karen. Baada ya kuzunguka bila mafanikio, akaamua kwenda kukaa hotelini kunywa bia japo kujiweka sawa, lakini alipopiga jicho pembeni yake hata mwenyewe hakuamini alipomuona Salim akiwa anaagiza chakula. Karen alihisi anaota, maana huyo ndo ambaye alikuwa anamtafuta kwa udi na uvumba. Basi akaona tu hiyo ilikuwa ni kama vile bahati yake, akafanya kile ambacho alichokuwa anakitaka. Salim yeye alikuwa hajui hili wala lile, na akakaa tu mezani na kuanza kupata chakula, lakini mara ghafla akasikia kishindo nyuma yake. Alipogeuka kutazama alikutana na Karen akiwa ameanguka. Si yeye tu, hata watu ambao walikuwepo hotelini hapo walimshangaa binti huyo iweje kaanguka, kuna maua. Uwezekano akawa amelewa sana au ni vipi? Sasa Salimu yeye kwa kuwa anamfahamu hakuona sababu ya kuacha watu waendelee kumzunguka. Kibinadamu akamuinua na kumuona Karen akiwa amelegea kupita kiasi. Karen, Karen, umekutana nini wewe? Sielewi Salim. Nisaidieni nipumzike, sipo sawa, nahisi kabisa kizunguzungu. Salim akashindwa afanye nini. Karen akamwambia kwamba chukua chumba ukinipeleke nipumzike, nikikaa sawa nitarudi nyumbani. Basi Salim akaona kwamba ni sawa, haraka akachukua chumba kimoja katika hoteli ile na kumbeba Karen kama hisani tu ampeleke akapumzike, kama alivyodai kwamba anasikia kizunguzungu bila kujua kumbe binti alikuwa na jambo lake. Walipofika chumbani akamvua viatu na kumlaza kitandani. Sasa mara ghafla binti akamshika mabegani, yani kama vile anamkumbatia kwa nguvu zake zote. Karen, umetaka kupumzika, hebu naomba upumzike tu, niache na kazi zangu mimi ambazo nimefanya kukusaidia tu kwa sababu nakufahamu tu. Hapana Salim, naomba nipumzike na wewe tafadhali. Nipo vibaya sana. Usiniache peke yangu please. Salim akashangaa maana haelewi nini ambacho kimempata binti huyo. Ni pombe tu au kuna kitu kingine? Sasa wakati huo ilikuwa tayari ni jioni, Wanjera akiwa anatoka zake kazini. Siku hiyo alikuwa na miadi na mumewe kwamba anakwenda kumfuata. Sasa alipokuwa ametoka nje bila kumuona, akashika simu ile ampigia, lakini kabla hata hajapiga mara akasikia kitu na Mr. Sudi. Oh, pole sana Wanjera. Na kurumia sana kwa kile ambacho kinachokupata leo. Hata wewe pia pole sana na kurumia kwa kile ambacho kinachokupata leo. Lakini wakiwa hapo hapo wanaongea, kila mmoja akimtishia mwenzie, mara ghafla walifika polisi na kwa bahati nzuri wakamkuta Mr. Sudi yupo hapo hapo nje. Mkurugenzi, Mr. Sudi yupo chini ya ulinzi. Barua hii hapa inakuhitaji kituo cha polisi sasa hivi. Kuna kesi inakukabili kituo cha mahakama kuu kabisa. Hata Mr. Sudi alishangaa sana, na alipomtazama Wanjera alimuona akitabasamu akimpa ishara kwamba aelekee kituo cha polisi. Upande wa Salim akiwa na Karen, binti alizidi tu kumshika Salim mpaka akamchania shati kwa sababu ya mvutano ambao ulikuwa ukiendelea baina yao. Bwana Karen alizidi kuonesha uhitaji wa Salim kwake mpaka Salim alijikuta pozi na mwisha. Unaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hivyo alitulia tuli na kumwachia Karen uwanja ni wake afanye vile anavyotaka. Upande wa Mr. Sudi hakuwa na jinsi, ikabidi aondoke huku akiwa anaongozana na polisi wale, pia akimtizama Wanjera kwa chuki sana.
Huku Wanjera akitabasamu tu. Basi Wanjera aliamua sasa kuchukua simu ili ampigie Faisali kumpa taarifa zile njema kwamba yule mbaya wao ameshakamatwa na polisi. Halo mume wangu. Yes mpenzi, nakaribia kufika, nisubiri tafadhali, nilienda nyumbani mama alikuwa ameniita. Sawa mume wangu. Nakusubiri hapa getini nikupe habari njema. Basi Wanjera ikabidi asimame nje ya geti akimsubiri mume wake. Lakini mara ghafla alikuja mfanyakazi mwenzie ambaye alikuwa anaitwa Vicky na kumwambia, samahani Wanjera, kama bado upo kuna kazi ambayo nimeshindwa kuikamilisha, hivyo naomba unisaidie hapa ndani mara moja na mimi niondoke, kwani wenzangu wote wameshaondoka. Basi Wanjera hakuwa na hiana akaingia ndani naye, kwani watu walikuwa tayari wamekwisha tawanyika, hivyo haraka nao wakafanya kazi ile ili wamalize watawanyike. Hapo ghafla Wanjera akashtukia hata amepigwa na kitu kizito kichwani. Ina maana kumbe ule ulikuwa ni mpango ambao Mr. Sudi alikuwa ameupanga na ndio maana akawa anampa vitisho Wanjera. Wanjera alijikuta pale pale anapoteza fahamu, ni wakati anamsaidia mahesabu Vicky, kumbe kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anatokea nyuma yao bila Wanjera kumjua. Huyu ni mfanyakazi sasa wa Mr. Sudi, hivyo njama yao ilitimia. Walimbeba binti na kumtoa nje ambapo palikuwa pana gari, wakampakiza kisha wakatoka. Sasa wakati wakiwa wanatoka ndipo Faisal naye alikuwa anaingia. Alishangaa sababu Wanjera alimwambia kwamba anamsubiria nje ya geti, lakini cha ajabu ni kwamba pale nje ya geti hayupo. Ikabidi ashuke na kwenda kumuulizia ndani, lakini akashangaa kukuta ndani kumetulia, hata walinzi hawapo. Faisali alipata wasiwasi, akahisi mkewe atakuwa yupo katika matatizo. Akaamua kumpigia simu ambapo iliita bila kupokelewa na baadaye ikazimwa kabisa. Hapo ndipo Faisali akapata machale kwamba huenda lile gari ambalo alikuwa ameliona linatoka kwa spidi sana litakuwa linahusika na mkewe. Haraka akarudi kwenye gari na kurudi kulifuata kama ataliona tena. Sasa huko hotelini alipo Karen na Salim, hali ya ukimya ilitawala baina yao, ambapo Karen alikuwa amekaa kitandani huku akiwa amejifunika shuka na Salim yupo chini yake, kila mmoja akionekanika kujutia kana kwamba kuna kitu ambacho kimeendelea baina yao. Karen akajitoa muhanga na kumsogelea Salim. Tafadhali naomba unisamehe Salim, ni upendo wangu kwako ndio ambao umenifanya ni force tufanye hiki kitendo, naomba tu unisamehe. Pia nashukuru sana kwa kunifanya na mimi leo hii nijione kwamba ni mwanamke. Siamini Karen kama eti mpaka leo hii ulikuwa bado ni msichana na hali ya kwamba ulikuwa umeona Faisal, ina maana kwamba hakuwahi kabisa kukuingilia kama mkewe. Ni ngumu kuamini, lakini huo ndio ukweli. Faisal hakunipenda hata siku moja. Niliishi naye na ilibakia kuwa siri yangu kwa sababu nilikuwa nampenda. Nilijua kama nitawaeleza wazazi wangu basi watavunja ndoa yangu, jambo ambalo sikutaka litokee. Kila ambavyo nilivyokuwa namtega Faisal hakutegeka, kwa sababu siku anayonioa mimi ndo siku asubuhi yake alikutana na kipenzi chake Wanjera. Hivyo hakuwa na hisia tena na mimi. Ndo maana wewe leo hii umejionea kabisa kama mimi nilikuwa na usichana wangu. Naomba tu nioe Salim, nakupenda sana. Salim alibaki kimya bila kujibu kitu zaidi, akainuka na kuelekea bafuni ambapo alimtaka Karen waoge, wakaoga na kujiweka sawa. Sasa upande wa nyumbani kwa Binaila alikuwa bado mpweke, kila mara anamkumbuka mume wake. Mwanamama huyo aliishiwa nguvu na binti zake Naomi na Nulati ndio ambao walikuwa wakimfariji mama yao. Mama, mimi naona katika hili haina haja ya kuweza kumlaumu wifi Wanjera. Kubali kataa, Wanjera ni kipenzi cha kijana wako Faisal. Mama, kunjua moyo wako dhidi yake. Aliongea Naomi kumweleza mama yake huyo, lakini bado alionekanika kutokubali matokeo kiurahisi kiasi hicho. Nulati ndo alikuwa akimfikiria Salim, ambapo siku hiyo aliamua kumpigia simu, bado ambembeleza, na kwa bahati mbaya sasa wakati simu ikiwa inaita alikuwepo Karen, ndo katoka kuoga akamwacha Salim bado yuko bafuni. Karen alitazama simu ile akataka kupokea sasa ili kuweza kumuumiza Nurat, lakini Salim akamwahi na kumpokonya. Hapana, usifanye hivyo Karen. Hatupaswi kabisa kwenda hivyo, twende taratibu. Ina maana kwamba haunipendi mimi, si ndio? Hapana Karen, sina maana hiyo, lakini sifa ya mwanamke mwema waga ni muelewa pale anapokuwa anaambiwa jambo. Basi Karen akaamua kunyamaza. Nurat alishangaa tu kuona simu haipokelewi mpaka akakata tamaa. Asa Faisali alizidi kutafuta lile gari ambalo ana wasiwasi kwamba wanahusika na mkewe, lakini hakufanikiwa kuliona tena, lilikuwa limemwacha mbali sana. Ndipo Faisali akaamua kumpigia simu Salim amueleze habari zile. Salim alikuwa bado yupo hotelini na Karen akapokea simu ile. Halo Faisali, umerudi hapo polisi? Hapana, kwani wewe uko wapi? Nilienda kupata chakula, vipi nyie mko wapi? Huku balaa tu aise, Wanjera nahisi kabisa katekwa upya. What? Haiwezekani, imekuwaje? Nimekuta hayupo kazini kwake, alafu kuna gari nimeona lilikuwa linaondoka wakati mimi nikiwa nafika, nahisi kabisa ndipo alipo Wanjera wangu jamani. Aliongea Faisali huku machozi akitaka kumtoka. Basi kwa mpole Faisali, tukutane tu nyumbani pale sasa hivi tujue nini cha kufanya. Sawa.
Sasa Karen alisikia kile ambacho Salim alikuwa anaongea na Faisal akamwambia, nitakusaidieni katika hili, lakini naomba niahidi kama utanioa. Kama kweli Wanjala ametekwa basi aliyemteka mimi namjua na uwezo wa kuweza kuwasaidia ninao. Mr. Sudi na baba ni marafiki sana. Salim kusikia hivyo akaona afadhali basi akamshika mkono binti na kumwahidi, sawa, nitakuoa, nisaidie katika hilo. Basi walikubaliana, kisha Karen akamkumbatia Salim kwa maana amekubali kuungana naye. Upande wa Wanjala alifikishwa mpaka katika jumba moja hivi ambalo lilikuwepo mbali kidogo na kuwekwa ndani mle akiwa amefungwa mdomo asiweze kuongea chochote, hivyo binti alibaki akiwa na furukuta tu. Faisali alikutana na Salim nyumbani kule kwa kina Faisali na Wanjala, ambapo walipigiwa simu na polisi kwamba tayari mtuhumiwa wao ameshafikishwa polisi. Hapo hapo Faisali akaona huo ndo wakati sahihi wa kwenda kumuuliza Mr. Sudi wapi amempeleka Wanjala, kwa sababu anajua kwa vyote vile huyo ndo ambaye atakuwa ni muhusika. Basi wakatoka wote pamoja kuelekea huko polisi. Binti Karen siku hiyo alikuwa na furaha sana, ambapo alirudi nyumbani kwao na kumkuta baba yake akiwa anajiandaa kutoka. Babu, naenda wapi usiku naingia? Nimepigiwa simu kutoka polisi, yule Mr. Sudi kakamatwa, nataka nikaongee naye aniambie ni kesi gani ambayo iliyomfanya akamatwe, isije kuwa ni ile ya rushwa kati ya mimi na yeye. Basi sawa, twende wote baba. Karen aliamua kuongozana na baba yake nia akajue kama Mr. Sudi ndo anahusika na kupotea kwa Wanjala au la. Maana sasa ameamua kumsaidia Salim kwa ajili ya kuweza kutafuta ndoa kati yake yeye na Salim. Sijui itakuwaje, lakini sehemu ya 10 ya mwisho itatujuza nini ambacho kilijiri, msikilizaji, katika simulizi hii tamu itwayo Wanjala. Mamu Mahud ndo mtunzi wa simulizi hii, Director ON ndo ambaye anakusimulia mkasa wa kusimua. Mwisho wa simulizi itakuwa na simulizi la kijasusi moja liitwalo Peniela, ambapo amefuatilia simulizi za ujasusi kuanzia mpango wa siri, siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma, jasusi gaidi na skendo. Basi lazima mtakuwa mnajua Peniela ni mtu gani. Alikuwa ni mke wa Matayo Mwalombi. Mambo yalikuwaje? Tutajua katika simulizi hiyo mpya tutakayokuwa tumeianza papa hapa ndani ya studio ya Simulizi Mix, na wewe itakufikia papo hapo ilipokufikia simulizi ya Wanjala. Au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo.